Kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno sabru au subira Kiswahili limekuja katika Qur'ani zaidi ya mara 90, na wanazuoni wakatufasiria subira maana yake ni kuizuia nafsi, kuilazimisha nafsi kufanya yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu, au kuizuia nafsi, kuilazimisha nafsi kuacha asiyoyapenda Mwenyezi Mungu, pamoja na kuvumilia yale yanayokuwemo ndani yake katika tabu na mashaka. Kama ambavyo sehemu nyingine wakatuambia subira maana yake ni kuizuia nafsi kuacha kufanya asiyoyapenda Mwenyezi Mungu, na kuizuia nafsi katika kutekeleza anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, pamoja na kuvumilia yale yanayomfika mwanadamu katika misiba na mambo yanayomuudhi. Kisha wakagawa aina za subira, wakasema kuna kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu, yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka tumtii yanataka subira ndani yake. Lakini kuna kusubiri katika kuacha maasi, kwa sababu kwa kawaida yako maasi yanamvutia mwanadamu kuyaelekea. Anaposubiri, hiyo ni aina ya subira, kusubiri katika kuacha na kuyakimbia asiyoyapenda Mungu na kuyaridhia. Lakini kuna kusubiri kwenye yale aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu kwako, yanakuumiza, maradhi na mitihani mingine mbalimbali. Hizo ni katika aina za subira ambazo wanazuoni wametuelezea. Subira katika maeneo iliyotajwa katika Qur'ani, mojawapo ni katika surati Zumar. Mwenyezi Mungu akituambia ameandaa malipo makubwa kwa wenye kusubiri, pale aliposema baada ya bismillahir rahmanir rahim, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika si vinginevyo watalipwa wenye kusubiri ujira wao pasi na hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Nahli aya 127 baada ya bismillahir rahmanir rahim, wasbir wama sabruka illa billah, na subiri, na kule kusubiri kwako si chochote kukawa kuna maana isipokuwa ni kule unakosubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kusubiri kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu ndio kusubiri kuliko sawasawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akafananisha subira na taa pale aliposema wasabru dhiyaun, na kusubiri ni taa. Wanazuoni wakasema imeitwa subira ni taa kwa sababu inamwangazia mwanadamu njia, na kinyume cha kusubiri ni kuingia kwenye kiza cha kutokuelewa huko mbele anakutana na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Muzammil anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, wasbir ala ma yaqulun. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mazingatio ni kwetu sisi. Nasubiri kwenye yale maneno ya kuudhi yanayokera, yasiyokufurahisha ambayo wao wanayasema. Wahjurhum hajran jamila, na waepuke mwepuko ulio mzuri. Wanazuoni wakasema anaambiwa waepuke, maana yake asijibu yale wanayoyasema wao. Wanamwambia yeye ni mwenda wazimu, wanamwambia yeye ni mchawi. Wamesema kila maneno waliokuwa wanasema ya kumuudhi na kumkera. Mwenyezi Mungu anamwambia wasbir ala ma yaqulun, na subiri kwenye yale wanayoyasema. Hakuambiwa asubiri, isipokuwa maana yake maneno yanaumiza sana ukiambiwa yale yanayoumiza ambayo si kweli, lakini yanasemwa dhidi yake. Katika Suratul Mudaththir Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walirabbika fasbir, na kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako Subiri kwenye yale wanayoyasema. Kwa hivyo sisi mafunzo tunayoyapata ni kusubiri katika maudhi kwenye kazi yako yoyote unayoyafanya, kutakuwa kuna maudhi ndani yake. Mwenyezi Mungu anakutaka usubiri kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, utapata malipo. Kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu, itakuwa kuna wakati unasumbuka kwenye hilo. Watu wote pengine wako kwenye kufanya maasi na wanafanikiwa, lakini wewe unatakiwa umtii Mwenyezi Mungu. Subira katika taa hapo inakuwa ni ngumu, si jambo jepesi. Kusubiri katika yale yanayokufika usiyoyapenda, misiba, na kisha ufanye haya kwa ikhlas, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio tafsiri ya maneno aliyoambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wali rabbika fasbir, na kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako subiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye kusubiri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Surat Mudaththir aya ya 7, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walirabbika fasbir. Na ilikuwa mwanzo wa kupewa kazi ya utume. Mwenyezi Mungu anajua ndani ya kazi ile, ndani ya jukumu lile kutakuwa na mambo magumu mengi. Kwa hiyo anamuandaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashikamane na kutaka radhi za Mola wake, na hiyo ndiyo njia pekee itakayomwezesha kufanya kazi yake vizuri. Kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako subiri. Na sote ni mashahidi. Ukisoma sira utaona kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza amri hii kisawa sawa, hakuyumbishwa na chochote. Alisimama vizuri, akasubiri na akafanya kazi yake. Masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee, na wao walitekeleza amri hii kisawasawa. Miongoni mwa waliotekeleza amri hii ambao sisi tunatakiwa tujifunze utekelezaji wa hali ya juu kabisa ni wa mama akiitwa Ummu Zufar, au akisema akiitwa Saira au Shaqira jina lake. Mama huyu sahaba Abdullah bin Abbas anamuhadithia Ata, anamwambia ala urika mraatan min ahli aljanna, Ata, sikuonyeshi mimi mwanamke katika wanawake wa peponi? Ata akasema ndiyo, nijulishe, nionyeshe. Akamwambia mwanamke huyu mweusi unayemuona alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni usra'u, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nina maradhi ya kifafa, huwa naanguka, wa inni atakashafu, na nikianguka navuka nguo. Fad'u Allah liya, niombee Mwenyezi Mungu aniondoshee hali hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ana Maamuzi namna mbili. Akamwambia, inshiti sabarti walakil janna, ukipenda fanya subira, ukisubiri wewe ni mtu wa peponi moja kwa moja. Wa inshiti da'autu Allah an yuafiak, na ukipenda nitamuomba Mwenyezi Mungu akuponye maradhi haya. Mwanamke yule akasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitasubiri. Lakini akaendelea akasema, inni atakashaf, haya ya maradhi nitasubiri, lakini ikinifika hali ile kuwa navuka nguo, hii ndio uniombee Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie maradhi niyasubirie, lakini nisivuke nguo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, fad'u Allah liya an la atakashaf. Mtume akamuombea dua. Mfano wa juu kabisa wa maradhi yale yasiyotibika ambayo alikwenda kumwambia Mtume amuombee dua. Mtume akamwambia ukisubiri utapata pepo. Mama yule akachagua kusubiri. Tujipime sisi leo kwamba yeye kachagua kusubiri. Inawezekana na wewe unayo maradhi, hukupanga kupatwa na maradhi hayo, lakini kinachokushinda ni kusubiri. Wanazuoni wamefasiri subira aliyoitaja baba yake Nabii Yusuf, akaiita sabrun jamil, subira nzuri. Wakaeleza subira nzuri ni ipi? Wakasema subira nzuri ni ile subira ambayo wakati unasubiri humshtaki Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Umepata maradhi, umepata msukosuko wowote ule kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia. Sasa ikawa kazi yako unasema unasubiri, lakini unamshtaki Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Unataka kila mtu ajue, ulimwengu wote uelewe. Wanasema hiyo sio subira nzuri. Subira nzuri ni ile ambayo unamshtakia Mola wako, unamlilia Mwenyezi Mungu. Nabii Yaqub aliletewa taarifa ya mwanzo ya kwamba mwanawe Yusuf kaliwa na mbwa mwitu. Alisema nini? Qur'ani inatuambia aliwaambia wanawe, bal sawalat lakum anfusukum amra, nyinyi nafsi zenu zimewashawishi kufanya kitu kisichokuwa sawa kwa mdogo wenu. Akasema fasabrun jamil, lakini subira nzuri, kusubiri ndi kuzuri. Subira nzuri hiyo anaoisema ndiyo hii kwamba hakumshtaki Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Akaendelea kusema wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutakwa msaada kwenye haya mnayoyaeleza. Mara nyingine akaletewa habari mtoto wake mwingine Binyamin kakamatwa kule Masri, anaambiwa kaiba walipokwenda kwenye msafara na kaka zake. Alisema nini? Qala bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil, nyinyi nafsi zenu zimewashawishi kufanya kisicho sawa, lakini bado akarudi kwenye subira nzuri, na akasema kuonyesha faida ya subira nzuri, asa Allah, kwenda Mwenyezi Mungu, na huenda hii ni ya hakika, ayatiani bihim jami'an, akanirejeshea wote wawili, innahu huwa alalimu alhakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Wajibu wetu ni kutambua malipo ya subira. Wajibu wetu ni kujua subira iliyo nzuri ni ile ambayo ukifikwa na jambo usimshtaki Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Lakini tufahamu kusubiri ni moja katika ibada zenye malipo yaliyo makubwa mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye chochote tunachokutana nacho atuwezeshe kuwa na subira, atuwezeshe kuwa miongoni mwa waja wake walio wema wanaosubiri kwa kutaka radhi za Mola wao. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq,
Radiyallahu.
Amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, Amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, Amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, baqiyat al-ashr bashirin bil janna wa an azwajina bika wa sibtai dhawi al-ikhlas wa safa.
Radiyallahu. Radiyallahu.